Leo ni siku nyingine tena tumekutana katika channel yetu hii ya IbeatShivoo. So na leo tuko katika upande wa kumix vocal. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe na kuangalia video za chini huko ambazo zimetangulia ili ukajua tulianzia wapi mpaka tulipo kwa muda huu. So vocal yetu ndio hii hapa.
K Touch on the beat.
Tuturururu, tuturururu. Kubwa na maadui tena. Ah, oh, oh, oh. Simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei. Si angesema
So kuna vocal ambazo kuna wakati zinahitaji kufanyiwa pitch correction, lakini kuna wakati vocal haihitaji kufanya pitch correction kwa sababu msanii anakuwa ameimba amenyooka. So tutaweka autotune. Autotune yetu ni hii hapa. So hakikisha kwamba key ya wimbo unaifahamu. So key ya wimbo huu ni C na scale yake ni major. Umeona? So tutatune hapa. So kwenye flex tune hapo unaweza kuicontrol hii retune speed. So utasikiliza.
kama ipendi angeniambia, hata na mashuka zake kama vipi angewambia. Napata tu habari na kibwana kipya tina mtoto naye umeshazaga, bila haya na vijembe jembe vya chini eti unanipondaga. Sungesema, sungesema tu, sungesema tu.
So to control tune yetu kidogo tutaipunguza ya tune.
K Touch on the beat.
Tuturururu, tuturururu. Kubwa na maadui tena. Ah, oh, oh, oh. Simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei.
So kama hivyo.
Si angesema kama ipendi angeniambia,
So baada ya kuset tune yetu, tuta copy auto tune, tutaweka kwenye track hizi zingine
hata na mashuka zake kama vipi angewambia.
kama hivyo.
Napata tu habari na kibwana kipya tina mtoto naye umeshazaga, bila haya na vijembe jembe vya chini eti unanipondaga. Sungesema, sungesema tu, sungesema tu. Kumbuka mpenzi, utanikumbuka, utanikumbuka mpenzi, utanikumbuka.
So tutaweka icon hapa. So lead vocal tuweke kama hivyo. Jambo la kwanza tutatakiwa uanze kufanya equalization. Umeona?
Simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei. Si angesema simu nikipiga.
So uta create group kwa sababu ya group la stereo. Nadhani wengi hicho kitu wanakifahamu, umeona? So kwenye output hapa, tutaunda group letu hapa. So tutaliandika lead
Simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei.
kama hivyo. Tutaanza ku EQ vocal yetu. So hapo watu wengi wanatofautiana, kuna mwingine ataanza na EQ, kuna mwingine ataanza na nini, kuna mwingine ataanza na nini, vitu kama hivyo. So binafsi mimi huwa naanza na EQ. Umeona? So kuja kwenye wave bundle yangu hapa. So hakikisha unapokuwa kuna group EQ unaotumia inakuwa ni ya stereo. Lakini kama ni kule kwenye nanili huko kwenye track kule inakuwa ni mono, kwa sababu kule ni sehemu ambako ni ya mono track. Umeona? So tuta cut low frequency, tutasikiliza hapo, tuta cut. Mara nyingi huwa na cut kupaka kwenye, huwa naanza na 100, 190, 200, vitu kama hivyo.
Simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei. Si angesema simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei. Si angesema
So baada ya hapo tuta EQ frequency zingine mbaya.
simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei. Si angesema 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 simu nikipiga.
So baada ya hapo tafuta frequency zingine mbaya.
Simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei. Si angesema simu nikipiga hapokei,
So mara nyingi napenda kutoa sana katika sehemu hii kwa sababu ni sehemu ambako kunakuwa kuna frequency sio nzuri.
hata akipokea haongei. Si angesema simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei.
Unaona?
Si angesema
So sehemu nyingine hii.
simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei. Si angesema simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei.
Hakikisha unatafuta frequency mbaya katika vocal yako.
Si angesema simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei.
Hilo ndio jambo la kuzingatia.
Si angesema simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei.
Unasikia vocal yetu inavyokuwa ina sound inasafishika. So hapa napo kwenye
Simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei.
karibia na high frequency hapa.
Si angesema simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei. Si angesema simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei. Si angesema simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei. Si angesema Simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei.
So pia huwa napenda kutoa automatic tu, huku huwa natoa kuna hizi high frequency ndo kuna zile s, t, t, vitu kama hivyo. So mara nyingi pia huku huwa napenda kuwa na cut ikitokea vocal na vitu kama hivyo. Kwa mfano kama hii nasikia na vitu kama hivyo vipo.
Simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei. Si angesema simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei. Si angesema simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei.
So kama hivyo. Baada ya hapo huwa napenda kutumia plug ya C, ni C6 multiband compressor, umeona, kwa sababu ya kucontrol zile dynamic band, zile dynamic band zile, umeona. So kama hii hapa, so kwenye frequency za hizi hapa
Simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei.
wanaweka 200 mara nyingi hapa kupata frequency hii hapa kwenye mad zile.
Si angesema simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei. Si angesema simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei. Si angesema simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei.
So kama hivyo, sehemu nyingine huwa nakuja kwenye mid hii.
Si angesema simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei. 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 Si angesema simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei.
So frequency nyingine ni hii hapa.
Si angesema simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei. Si angesema simu nikipiga hapokei,
So hapa ni sehemu ya threshold ambako ndio unafanya kuona nili kucheza na sehemu kama hii ku control ile bendi ya sehemu husika ambayo wewe unahitaji kuifanyia kazi wakati huo.
hata akipokea haongei. Si angesema simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei. Si angesema.
So ukija kwenye high frequency, sauti za juu sana huku. So hapo una control pia zile, pia ina uwezo wa kufanya kazi kwa control kama DS zile hizo C, T, S, vitu kama hivyo. Pia hapo unaweza ukavicontrol kutumia ukifika kwenye high frequency kama hiyo.
Si angesema simu nikipiga hapokei,
So bendi ya mwisho huwa ni hii hapa.
hata akipokea haongei.
So nacheza na sehemu ya range hii kwamba unatoa kiasi gani kile una nini sauti mbaya ambayo unahitaji kuitoa unatoa kwa kiwango gani.
Simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei. Si angesema simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei. Si angesema simu nikipiga hapokei, hata
So unapofanya vitu vyote hivi ni kwamba sauti huwa inashuka, yani sauti huwa inashuka kwa sababu umecontrol sehemu nyingi, kwa hiyo sauti pia inapungua.
simu nikipiga hapokei,
So tutaongeza hapa, tusikiliza
hata akipokea haongei.
kurudisha ile output ambayo imepotea.
Si angesema simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei. Si angesema simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei. Si angesema simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei. Si angesema simu nikipiga,
So tuta add compressor, tutatumia V compressor kama hii hapa.
simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei. Si angesema simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei. Si angesema simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei. Si angesema simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei.
So tutalimit vocal yetu, tutaweka kwenye 6.5.
Simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei. Si angesema simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei. Si angesema simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei. Si angesema simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei.
So bado nasikia vocal yangu inahitaji kufanyia compression, so nita add compressor nyingine. Nitumie CLA76 kama hii hapa.
Simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei.
So nitatoa attack iweze kujicontrol kwa sababu ile compressor ya kwanza tayari imeshafanya kazi kubwa. So compressor ya pili haihitaji kufanya competition kubwa, kwa hiyo inahitaji tu itengeneze ule uthmosi mzuri na kufanya compression iwe nzuri.
Simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei. Si angesema simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei. Si angesema simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei.
So Hii output hapa inafanya kazi kama threshold kwenye zile compressor zingine. Kwa mfano ukifanya hivi, unaona maana yake sauti inakuwa imefinywa sana.
Pokea ongei.
Umeona?
Si angesema simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei. Si angesema
So kuna plugin nyingine huwa napenda kuadd CLA vocal, ambayo hii huwa inafanya vocal yako kuitengenezea width, yani kuitengenezea upana fulani hivi, na pia ina uwezo wa kufanya compression, inakuwa na sehemu ya kufanya compression, vitu kama hivyo. Umeona? So ni hii hapa.
simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei. Si angesema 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 simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei.
So reverb nitatoa.
Si angesema simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei.
So kwenye treble hapa nitatoa kwa sababu sihitaji. So kwenye compressor hapa nipunguza kidogo kwa sababu tayari kuna compressor imekuwa kubwa sana.
Si angesema simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei. Si angesema simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei. Si angesema kama ipendi angeniambia, hata na mashuka zake kama vipi angewambia. Napata tu habari na kibwana kipya tina mtoto naye umeshazaga, bila haya na vijembe jembe vya chini eti unanipondaga. Si ungesema tu. Pengine nyota yangu imepigwa zonge misele, mana kila nachofanya kwangu mimi sikielewi. Au mimi ninywe pombe, ninywe pombe, ninywe pombe, huenda nikapunguza mawazo. Mwanao tukikutana sinite baba,
So bado nasikia kama kuna pop pop kama hizo nazisikia bado zimo. So nitatumia plugin ya aina ya multiband compressor. So nitatumia Fab Filter. Fab Filter inaitwa Pro.
simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei. Si angesema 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 simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei.
So tutacheza na hizo bendi tu kama hivyo. So frequency zingine ni hizi hapa.
Si angesema simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei. Si angesema simu nikipiga hapokei, hata Akipokea ongei. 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 Si angesema simu nikipiga hapokei, hata akipokea ongei.
So hapo nasikia kabisa na sound vizuri. So nachosikia tu kuna zile s, s, s. So naweza nikatumia de-esser ili kuziondoa hizo.
Simu nikipiga hapokei, hata akipokea ongei. Si angesema
Nasikia si angesema. Naona zimekuwa laini, zimekuwa zina uthmusi ambazo hazichomi wala haziumizi.
simu nikipiga hapokei, hata akipokea ongei.
So kwenye frequency hapa ni sehemu ambako unatafuta kwamba hizo nani zako, hiyo de-esser yako ianze ku control frequency za sehemu gani, kama ni kilohertz ama ni hertz. Kwa hiyo vitu kama hivyo, umeona? Yaani kuzungumzia kilohertz kama mtu haelewi, mfano labda tuseme kwenye EQ, kwenye EQ kama hivi kuna frequency hizi, kuna hertz, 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 kuna K. Hapa inavyoanza inaanza ni kilohertz, maana yake hizi ni sauti za juu kwenda juu zaidi. Kwenye K kushuka chini inakuwa ni hertz frequency ambazo zinakuwa ni sauti za chini kwenda chini kwenda chini zaidi. Umeona? Kwa hiyo unaposema kilohertz, kwa mfano hapa nikisema bwana niweke 70,000, tuseme 70,000.
Simu nikipiga hapokei,
Umeona? Hizi ni frequency za juu sana ambako inapatikana hiyo s, s, s.
hata akipokea ongei. Si angesema simu nikipiga hapokei, hata akipokea ongei. Si angesema kama ipendi angeniambia, hata na mashoga zake kama vipi angewambia. Napata tu habari na kibwana kipya tina mtoto naye umeshazaga, bila haya na vijembe jembe vya chini eti unanipondaga. Sungesema, sungesema tu, sungesema tu. Kumbuka mpenzi, utanikumbuka.
So Mfano hii pia ni lead, hii pia ni sauti ambayo natakiwa niipeleke kwenye group langu la lead, kwa sababu hizi ni main vocal. Sauti zangu za main vocal na zingine zitengeneze ziende katika group moja. Umeona? So tukianzisha mwanzo hapa.
K Touch on the beat.
Tuturururu, tuturururu. Kubwa na madui tena. Ah, oh, oh, oh. Simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei. Si angesema kama ipendi angenambia, hata na mashuka zake kama vipi angewambia. Napata tu habari na kibwana kipya tina mtoto naye umeshazaga.
Sasa matotoni nyingi sana.
Bila haya na vijembe jembe vya chini eti unanipondaga. Sungesema, sungesema tu, sungesema tu. Kumbuka mpenzi, utanikumbuka.
K Touch on the beat.
Tuturururu, tuturururu. Kubwa na madui tena. Ah, oh, oh, oh. Simu nikipiga hapokei, hata akipokea shaacha utoto. Sungesema, sungesema tu, sungesema tu. Kumbuka mpenzi, utanikumbuka. Umeniterekezaga.
So twende kwenye kumix chorus yetu hapa.
Umeniterekezaga.
So tutaadi group lingine kwa sababu ya kutengeneza group ya hii nandi yetu, hii chorus yetu hapa. So tutakuja kwenye output hapa, tutaadi bars, then tutakuja kwenye hapo tutaandika chorus. Kama hivyo. So hizi vocal zetu zote mpaka hapa, nadhani kuanzia hapo mpaka hapa, zote hizi tutazipeleka kwenye group letu.
Utanikumbuka mpenzi, utanikumbuka, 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 utanikumbuka mpenzi.
So mara nyingi kwenye nanili, kwenye chorus huwa na mara nyingi huwa na add vitu vile vile, tunakuwa stoki mbali sana na mule ambapo nakuwa nimeadd na ile lead vocal. So mara nyingi wanapita mule mule, ingawa tu kuna baadhi ya vitu naweza nikaongeza ama nikapunguza. So ngoja tusikilize vocal yetu hii.
Utanikumbuka mpenzi, utanikumbuka, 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 utanikumbuka mpenzi, utanikumbuka.
So kwa sababu hizi sauti nyingi huwa napenda kutoa sana hapa.
Utanikumbuka mpenzi, utanikumbuka, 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 mpenzi, utanikumbuka, utanikumbuka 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 mpenzi, utanikumbuka.
So nitaadi huku. So baada ya hapo nita add compressor.
Utanikumbuka mpenzi, utani.
So nitaachia sauti zangu niweze kusikia compressor vipi imeweza vocal zangu na muziki vipi vitakavyokuwa vina sound.
Utanikumbuka mpenzi, utanikumbuka, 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 utani.
So nimepunguza hapo kwa sababu hizi ni vocal nyingi, hapo pia tayari zinapokuwa nyingi, vocal nyingi, maana yake tayari zinakuwa kama vile kuna compression ambayo ipo, ni vocal zinakuwa zina nguvu. So unapoweka compression tena compression tena inafanya kazi kubwa compress, utapata kitu kinaitwa over compression, ambapo vocal zako zitakuwa zinashindiliana, zinakuwa zinakanyagana kushusha chini. Umeona? Kwa hiyo epuka sana hicho kitu kuwa unafanya ma over compression. So nita add compressor tena nyingine hapa.
Utanikumbuka mpenzi, utanikumbuka, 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 utanikumbuka mpenzi, utani.
So baada ya hapo huwa na nita add doubler. So nita add doubler kwa sababu hizi ni sauti nyingi zinatakiwa zisikike kama nyingi kweli. Umeona?
Utanikumbuka mpenzi, utanikumbuka.
Na kazi moja ya doubler ni kwamba kama sauti zinakuwa zimepishana pishana, Yenyewe inaweza kuzifanya zikawa sauti ziko. Kwa mfano hapo ukisikiza vocal zangu kuna zingine kama zinataka kupishana fulani hivi. Yaani kuna moja kama inazidi nyingine inachomoza, vitu kama hivyo. Kwa vitu kama hivyo labda ina uwezo wa kuvifix vizuri tu.
Utanikumbuka mpenzi, utanikumbuka, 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 utanikumbuka mpenzi,
So napenda kucut low huku ili sauti zangu zisiwe na low. Sikiliza vizuri kwamba ninavyokuwa hizi sauti, hizi sehemu sauti mbili zinapokuwa zimezimwa, unasikia sauti bado inakuwa kuna kama kupishana fulani hivi na kunakuwa hakuna kujaa. Lakini unaposikia nikiruhusu sauti, sikiliza kwa makini.
utanikumbuka mpenzi, utanikumbuka, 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 utanikumbuka mpenzi, utanikumbuka.
Unasikia? Msije sauti jinsi zinapokuwa zimefiti. So tutaweka unapokuwa na balance sauti ya chorus, hakikisha umeweka mono ili uweze kubalance vizuri pamoja na beat. So unahakikisha sauti ile main unaiachia ili usikilize hiyo yenyewe ina sound vipi na hizo zingine zikiwepo.
Utanikumbuka mpenzi, utanikumbuka, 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 utanikumbuka.
So tukiachia, so baada ya hapo kwenye vocal yangu ya chorus nitaweka reverb.
So reverb napenda kutumia Valhalla. Valhalla ni moja ya reverb ambayo ina binafsi huwa inanipa matokeo mazuri sana. So kwenye chorus mara nyingi reverb huwa naiweka kwenye niseme kwenye group lenyewe, yani kwenye group insert zenyewe huwa naiweka reverb kwa sababu ya kutofautisha reverb ya kwenye lead vocal na ya kwenye chorus. So na huwa napenda kuja kuchagua preset moja hapa. So nikishaweka kama hivyo, baada ya hapo naanza kuseti vitu vyangu. So nita mute beat kwanza hapa. So reverb yangu ndo hii hapa. So nitachukua calculator yangu ndo hii hapa. Nitachukua shilingi 60,000. So nitagawanya kwa tempo ya mziki. Tempo yangu ya mziki ni 100. Hakikisha tempo yako ya mziki unakuwa unaifahamu. Umeona? Tempo yangu ya mziki ni 100 hii hapa. Umeona? Kwa hakikisha tempo unakuwa unaifahamu. Kwa hiyo nitagawa hapa kwa 100. Umeona? Namba ambayo napata ni shilingi 600. So 600 bado ni namba kubwa. Nitagawanya sasa kwa 4. Bado ni kubwa, so nitagawanya kwa 4. Nipata namba hiyo, ngoja nizidishe kwa 2, naona napata namba ngapi? 75. So kwa mtu kama nisimchanganye, unafanya hivi: unachukua shilingi 60,000 alafu unagawanya kwa tempo ya mziki wako. Umeona? Tempo yangu ni 100.2. So nitagawanya kwa 100.02. Hiyo ndio tempo ya mziki wangu. So kupata hii hapo, nitagawanya kwa 8. Nitapata hii hapa. So nikipata hii hii inatakiwa ukopi, kama utakopi ama utafanyaje hiyo, alafu unakuja kwenye reverb yako hapa unaiweka. Umeona? 74.98. So nitachukua 74.98. So nitaweka kwenye pre-delay 74, nimeweka ngapi hizo? 74.98 kama hivyo. So baada ya hapo kwenye size hapa utaweka 100. So baada ya hapo unatakiwa uje useti decay. So decay pia utaipataje? Unakuja kwenye tempo yako vile vile unagawanya hapa kwa 16 utapata 4, bado decay kubwa sana hiyo. Utagawanya kwa 2. So kwa 2 nitapata 32 34. So nitatumia hii 2.34. So kama hivyo. Lakini kwenye room hapa mimi sitaji kutumia hii chota chamber, nitatumia room tu ya kawaida kama hii. So baada ya hapo kwenye mixer huwa napenda kuweka 20, nategemea kama 20, muda mwingine kwa 15, hivyo mara nyingi napenda kuweka 20.
Utanikumbuka mpenzi, utanikumbuka, utanikumbuka mpenzi, utanikumbuka,
Nadhani unasikia jinsi inavyo sound. So taachia nani zangu. So ngoja nani zangu nizitengenezee group hapa. Hizi vocal zangu nizitengenezee group hapa, nizitengenezee sehemu ambako zitakuwa zinaenda, ambako haitakuwa inanihitajia mpaka sijui nifanyeje nifanyeje nifanyeje. Kwa kama hivyo nitatengeneza hapa ili nikiwa na mute niwe na mute kwa urahisi. So nitaandika beat, kutengeneza group la beat langu, nikitaka kumute tuna mute kawaida.
utanikumbuka mpenzi, utanikumbuka, utanikumbuka mpenzi, utanikumbuka, utanikumbuka mpenzi, utanikumbuka,
So nikiachia na So baada ya hapo tutatengeneza send kwa sababu ya lead vocal yangu hii. Umeona?
Sikelewi au mimi ninywe pombe, ninywe pombe. Pengine nyota yangu imepigwa zonge, misele.
So nitatengeneza group langu kwa sababu ya nitatengeneza send zangu kwa sababu ya kusend kama reverb nini na nini. So nitaadi nyingine hapa. So nitasema reverb. Hizi ni send sasa, natengeneza send hizi. Umeona?
Pengine nyota yangu imepigwa zonge, misele. Maana kila nachofanya kwangu mimi sikielewi.
So nitachukua reverb tu hata hii tu ambayo tayari nimeshaiseti. So kama hivi nitaweka hapa.
Pengine nyota yangu imepigwa zonge, misele. Maana kila nachofanya.
So nitachagua preset ile ile kama hivyo. So nitaseti tu kawaida kama nilivyoseti kule pengine. Ile reverb iko wapi? Oh, ngoja ni undo, kuna kitu hapa nimevuruga. So nitakopi reverb yangu nitaweka hapa. So hapa nitarudisha 100.
Pengine nyota yangu imepigwa zonge, misele. Maana kila nachofanya kwangu mimi sikielewi. Au mimi ninywe pombe, ninywe pombe. Pengine nyota yangu imepigwa zonge, misele. Maana kila nachofanya kwangu.
So ilikuwa ni 74 98,
Pengine nyota yangu imepigwa zonge, misele.
ilikuwa 2 hapa ya 34
Maana kila nachofanya kwangu mimi sikielewi.
size.
Au mimi ninywe pombe, ninywe pombe. Pengine nyota yangu imepigwa zonge, misele. Maana kila nachofanya kwangu mimi sikielewi. Au mimi ninywe pombe, ninywe pombe. Pengine nyota yangu imepigwa zonge, misele.
So nitaweka.
Maana kila nachofanya kwangu mimi sikielewi.
So baada ya hapo kwenye reverb vitu vingine huwa na add kitu kama Fab filter kwa sababu ya Q, yani Q yoyote ile ambayo unatumia kwa sababu ya kukati frequency ambazo hazihitajiki. Kwa mfano hizi high frequency na low frequency kwenye reverb ni kitu ambacho huwa hakihitajiki mara nyingi.
Pengine nyota yangu imepigwa zonge, misele.
Umeona, so utazikati hizi.
Maana kila nachofanya kwangu mimi sikielewi. Au mimi ninywe pombe, ninywe pombe. Pengine nyota yangu imepigwa zonge, misele. Maana kila nachofanya kwangu mimi sikielewi. Au mimi ninywe pombe.
So kitu kingine wana add S1 kwa sababu ya kutengeneza Kutengeneza image kwenye reverb yangu. Umeona?
Pengine nyota yangu imepigwa zonge misele, mana kila nachofanya kwangu mimi sikielewi, au mimi ninywe pombe, ninywe pombe. Pengine nyota yangu imepigwa zonge misele,
So nitakuja kwenye nandi yangu hapa, nitaadd ile send ambayo nimeadd reverb hiyo. Nimeandika reverb hapa, nitaiadd hapa. Umeona? So huko itakiwa kuwepo kwenye send hapa.
pengine nyota yangu imepigwa zonge misele, mana kila nachofanya kwangu mimi sikielewi, au mimi ninywe pombe, ninywe pombe.
So hapo uta control reverb yako.
Pengine nyota yangu imepigwa zonge misele, mana kila nachofanya kwangu mimi sikielewi, au mimi ninywe pombe, ninywe pombe. Pengine nyota yangu imepigwa zonge misele, mana kila nachofanya kwangu mimi sikielewi, au mimi ninywe pombe, ninywe pombe. Pengine nyota yangu imepigwa zonge,
So kitu kingine ambacho huwa na add, nita add delay. So nita add delay hapa.
pengine nyota yangu imepigwa zonge misele, mana kila nachofanya kwangu mimi sikielewi, au mimi ninywe pombe, ninywe pombe. Pengine nyota yangu imepigwa zonge misele, mana kila nachofanya kwangu mimi si
So delay yangu nitairuhusu hapa.
pengine nyota yangu imepigwa zonge,
So nita add delay. Huwa napenda kutumia delay moja inaitwa hii hapa hii.
pengine nyota yangu imepigwa zonge misele, mana kila nachofanya kwangu.
So hapa mara nyingi huwa napenda kuweka mpaka 20.
Pengine nyota yangu imepigwa zonge,
So huwa na add reverb kwenye delay kama hivi. So doubler pia huwa na ruhusu doubler hapa. Pia kwenye face hapa huwa na ruhusu.
pengine nyota yangu imepigwa zonge misele, mana kila nachofanya kwangu mimi sikielewi, au mimi ninywe pombe, pombe, pombe. Pengine nyota yangu imepigwa zonge misele,
So nitapunguza delay yangu hapa.
pengine nyota yangu imepigwa zonge misele, mana kila nachofanya kwangu mimi sikielewi, au mimi ninywe pombe, ninywe pombe. Pengine nyota yangu imepigwa zonge misele, mana kila nachofanya kwangu mimi sikielewi, au mimi ninywe pombe, ninywe pombe. Pengine nyota yangu imepigwa zonge misele, mana kila nachofanya kwangu mimi sikielewi, au mimi ninywe pombe, ninywe pombe. Pengine nyota yangu imepigwa zonge misele, mana kila nachofanya kwangu.
So kitu kingine ambacho huwa na add cha mwisho kwenye lead vocal, huwa na add doubler. Umeona? Huwa na add doubler kwa sababu ya kutengeneza Daba fulani hivi, ni kutengeneza sauti fulani hivi inakuwa ina shine, inakuwa sauti ambayo imechanuka, haijajifinya, haijafanyaje, vitu kama hivyo. So nitaiadi hapa dabla kama hivi, kuja kuiadi hapa dabla hapa kwenye nandi yake nitatoa 6. Umeona, alafu tasikiliza huku.
Pengine nyota yangu imepigwa zonge misele,
So taadi dabla hapa. So ngoja ni copy dabla ya hapa niweke hapa.
pengine nyota yangu imepigwa zonge misele, mana kila nachofanya kwangu mimi sikielewi.
So utaiset double hapa.
Au mimi ninywe pombe, ninywe pombe. Pengine nyota yangu imepigwa zonge misele, mana kila nachofanya kwangu mimi sikielewi. Au mimi ninywe pombe,
So yani unavyo add double ni kwamba sauti inakuwa haijajifinya, yani inakuwa haijakaa kama ile mono sana, sauti ambayo inakuwa inaweza kutawanya kwenye speaker, mtu anaweza kaisikia vizuri, yani bila kupasina kuwa imejibana, inakuwa imetawanya vizuri. Sauti ambayo inakuwa ina width nzuri, yani ina ile wide nzuri, ina stereo nzuri.
pengine nyota yangu imepigwa zonge misele, mana kila nachofanya kwangu mimi sikielewi.
Umeona?
Au mimi ninywe pombe, ninywe pombe. Pengine nyota yangu imepigwa zonge misele, mana kila nachofanya kwangu mimi sikielewi.
So tutaibalance.
Au mimi ninywe pombe, ninywe pombe. Pengine nyota yangu imepigwa zonge misele, mana kila nachofanya kwangu mimi sikielewi. Au mimi ninywe pombe, ninywe pombe. Pengine nyota yangu imepigwa zonge misele.
So mpaka hapo nadhani vocal yangu tayari nishamaliza kumix. So tusikie yote kuanzia mwanzo, then alafu hoja ruhusu hizi sauti hapa pia.
K Touch on the beat.
Tuturururu, tuturururu. Kubwa na madui tena. Ah, oh, oh, oh. Simu nikipiga hapokei.
Oh, sorry. Hizi vocal. Kwa nisahau kurudisha hapa 20.
K Touch on the beat.
Tuturururu, tuturururu.
Ngoja tuongeze sauti kidogo.
Kubwa na madui tena. Ah, oh, oh, oh. Simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei. Si angesema kama ipendi angenambia, hata na mashuka zake kama vipi angewambia. Napata tu habari na kibwana kipya tina mtoto naye umeshazaga, bila haya na vijembe jembe vya chini eti unanipondaga. Siungesema, siungesema tu, siungesema tu. Utanikumbuka mpenzi, utanikumbuka, utanikumbuka mpenzi,
So nasikia hizi chorus iko sauti za chorus hizi nasikia ziko juu sana. So alafu nasikia kama kuna DS, so ngoja niweke.
utanikumbuka, utanikumbuka mpenzi, utanikumbuka, utanikumbuka mpenzi, utanikumbuka. Pengine nyota yangu imepigwa zonge misele, Mana kila nachofanya kwangu mimi sikielewi, au mi ninywe pombe, ninywe pombe, ninywe pombe, huenda nikapunguza mawazo. Mwanao tukikutana sinite baba anite ango, yani ni kulalama ikupigana shaacha utoto. Sungesema, sungesema tu, sungesema tu. Utanikumbuka mpenzi, utanikumbuka, umeniterekezaga mpenzi, utanikumbuka tulipotokaga mpenzi, utanikumbuka, wanakuita Zuena, kumbuka mpenzi, utanikumbuka. Totoro, totoro, totororo, totoro, totororo, totoro. Tuchige. Ebana, mwenzenu nilimpa ng'ombe nilindie majani.
So sauti za kuongea sio unaziwekea autotune, autotune ondoa kabisa sauti ambazo zinakuwa zina sauti ambazo anakuwa msanii katokea labda ameongea hizo, toa kabisa autotune.
Ebana, mwenzenu nilimpa ng'ombe nilindie majani. Sasa nadhani kilibaki nini?
Shivo.
Tochi Music.
So tumemaliza kama hivyo kumix vocal yetu. So baada ya hapo tukutane sehemu ya mastering. So ndio ambayo sehemu itakuwa ya mwisho hiyo kwenye kufanya mastering ya muziki wetu.
K Touch on the beat.
Tuturururu, tuturururu. Kubwa la madui tena. Ah, oh, oh, oh. Simu nikipiga hapokei, hata akipokea haongei. Si angesema kama ipendi angenambia, hata na mashoga zake kama vipi angewambia. Napata tu habari na kibwana kipya tina mtoto naye umeshazaga, bila haya na vijembe jembe vya chini eti unanipondaga. Sungesema, sungesema tu.
So ingawa sauti yetu nasikia kuna baadhi ya sehemu ambazo natakiwa nifanye pitch correction. So lakini kwa kuwa ya mafunzo nadhani mpaka hapo utakuwa umesha elewa kila kitu, nadhani kila kitu utakuwa umeshafahamu. So tukutane katika video ya mwisho, na usisahau kusubscribe, kushare na kulike channel hii ya IbeatShivoo.